Ambaye ni Mungu aliye hai. Anakutana na mtu ambaye ametumwa kutoka mbinguni. Nataka nikwambie kwamba jioni ya leo kuna mtu atakutana na malaika wa mbingu aliye hai. Akishakutana na hao malaika watamwambia ya kwamba Yeriko sio ya kuingia na mapanga, Yeriko ni ya kuzunguka. Atakutana na mtu atakayemwambia kwamba hiyo shida ulionayo sio ya kupiga makelele, ni shida ya kumwambia Yesu, niko tayari nitumie. Maana yake akifika kwenye ile viwango hatasumbuliwa na kanuni za wanadamu, hatasumbuliwa na sheria walizoziwekea watu, kwa maana Bwana wa maelekezo amekuwa pamoja na yeye. Si kama umenielewa? Bwana wa maelekezo akiingilia kazi, akiingilia kazi, nasema akiingilia kazi, Bwana wa mabwana, kila kitu kinafuata taratibu ya Mungu, si taratibu ya wanadamu. Nataka nikwambie hivi, yuko Mungu ambaye anavunja kanuni na taratibu za kanisa, halafu anaingiza taratibu ya mbinguni. Akishaingiza taratibu ya mbinguni, usitegemee kwamba vitu vitakuwa kama kawaida, usitegemee vitu vitaenda kwa namna walioizoea. Vitu vinaanza kubadilika, haviendi kwa namna tulioizoea, vinaanza kwenda kwa namna ambavyo mbingu zimekusudia kwa hiyo siku. Vitu vikishaanza kwenda katika ratiba ya mikono ya Mungu, nataka nikuambie, wanadamu wote wanabakia wanashangaa ya kwamba imekuwaje, haya yametendekaje, haya yameanzaje kutukia. Lakini watakachokishangaa ni kwamba hawatakuona wewe, wanamuona Mungu yuko kazini. Nataka nikuambie, Farao alipotazama katika tanuru la moto, kilichomsumbua Nebukadneza haikuwa ni wale watu watatu. Kilichomsumbua Nebukadneza, anauliza, mbona walikuwa watatu, mimi namuona mtu wa nne? Kinachotakiwa kiwasumbue watu si kwa sababu wewe upo, si kwa sababu wewe unaishi, ni yule tunayemuona anaishi pamoja na wewe. Si kama mtu amenielewa mahali hapa. Kama umenielewa, ungempigia Yesu makofi ya juu ya kumwambia kwamba Bwana, ninatambua kwamba hawataniona mimi. Kama walizoea kuniona, ili wanione lazima wakuone wewe. Si kama unanielewa. Nasema hivi, ifike mahali ili watu wakuone wewe, wamuone Mungu uliyembeba kwanza. Ninaona Bwana anatuvuta mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Naona Bwana anataka tuingize mahali pa raha. Haleluya. Mahali ambapo malaika wa Bwana wao wakishaingia hapo mahali hawana kazi ya kufanya, ni kuinama na kuinuka, wanamtukuza Mungu kwa yale aliyofanya kwenye maisha yako. Maana wakiangalia maisha yako wanaona utendaji kazi wa Mungu, wakiangalia unavyotembea wanaona miondoko ya malaika, wakiangalia unavyonena wanaiona hekima ya Mungu aliye hai. Hawana shida ya kuuliza huyu mtu anatokea wapi, huyu mtu ni wa mkoa gani. Wanasema tumemwona mtu wa kabila ya mbinguni mahali hapa, ambaye anatembea na neema ya Mungu, ambaye anatembea na uwezo wa Mungu, ambaye huyu mtu akionekana majini, mapepo, mashetani yanakimbia kabla hajaanza kuomba. Si kama naongea na watu ambao wananielewa. Nasema hivi, huyu mtu ambaye jioni ya leo Mungu anamtengeneza ni mtu ambaye wachawi wakimwona wanaanza kubadilisha njia. Waganga wakimwona wanaanza kubadilisha njia. Maana yake mahali anapotembelea hawezi wa kutembea. Bwana asaidie sana. Unajua malaika kule mbinguni wanatembea kwenye mawe ya moto, mahali ambapo wanadamu hawatembei. Shetani alikuwa anatembea kwenye yale mawe ya moto. Isaya 14 anatuonesha, Biblia inasema kwamba wewe peke yako ulikuwa kerubi afunikaye, maana ulitembea kwenye mawe ya moto kwenye bustani ya Edeni ya Mungu aliye hai, na kwa wingi wa ufahari wa kutembea kwenye haya mawe ya moto ukasema utakiinua kiti chako juu ya nyota za Mungu aliye hai ndani ya moyo wake. Na leo natamani Bwana akupe neema ya kuelewa. Uelewe kwamba ni kwa namna gani ambavyo mawazo yake yatakuwa ni ibada mbele za Mungu aliye hai. Si kama umenielewa ninachosema. Mawazo yanaweza yakawa ni ibada inayobeba taarifa fulani za kupeleka mbele za Mungu. Na ndio maana Daudi anasema, "E Bwana, mawazo ya mtumishi wako umeyajibu na kuyafanyia kazi." Maana mawazo ya Daudi ilifika mahali anacho Za Daudi ni ibada mbele za Mungu. Anachokifikiria ni maombi. Na ndio maana Biblia inasema Isaya 65 mstari wa 24, Biblia inasema kwamba na itakuwa ya kwamba kabla wajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitatenda. Nini maana yake? Kabla wajaomba Mungu ashajibu. Maana yake mawazo yao ni ibada ambayo imefika mbele za Mungu aliye hai. Mungu akiangalia walichokifikiria, walichokitafakari, yamekuwa ni maombi yaliyo kamili mbele za Mungu aliye hai. Tutaingia pale mahali. Maana hapo ukishaingia kwenye hapa mahali unaweza ukaongea na Mungu aliye hai, watu wanakuona unacheka, unapiga story, lakini huko unaongea na Mungu aliye hai. Sikiliza nikwambie kitu kimoja kizuri zaidi. Unaweza ukapita sokoni na watu wanakuita na watu wanasema na wewe, lakini wakati wanapiga kelele wewe unaisikia sauti ya Mungu, Mungu anasema na wewe.
Ndio.
Haijalishi kuna kelele, haijalishi ni kuna kelele za watu, haijalishi kuna watu wanauliza matunda, hausikii matunda, unamsikia mzee wa siku anakuambia hapa unapopita ni mahali ambapo watu wangu wametekwa. Unasikia anasema nawe. Na ndio maana lazima kanisa tukue tufikirie mahali ambapo yeye mwenyewe amekaa. Tukitembea tunatembea na kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Ukishaanza kutembea na kiti cha enzi cha Mungu aliye hai, kuna mahali hautaomba, kuna mahali hautalia. Maana yake unapotaka kulia kuna anayefuta machozi, kuna anayeshughulika na machozi. Na ndio maana kuna mahali mimi nafika mahali nasema, Mungu, kuna vitu unavifanya kwangu mimi sielewi kwa namna gani vinatokea. Bwana tusaidie. Bwana asaidie sana. Mahali ambapo unatembea na sauti ya Mungu, hauna haja ya kuhangaika sana, kwa sababu ni ukanda ambao vile ambavyo wengine hawavisikii wewe unavisikia. Unajua watu wengine kwa sababu ya misingi iliyo dhaifu tuliyojengewa, ndio maana kuna ugumu wa kuisikia sauti ya Mungu. Lakini nataka nikwambie hivi, maombi ya kufunga hayana kazi kwenye kuisikia sauti ya Mungu. Unaweza ukawa na utulivu usisikie sauti ya Mungu. Na ninachotaka ukielewe ni kwamba hata mahali pasipo na utulivu, mtu ambaye atakielewa atakachosema leo ana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Hivi unamjua Abrahamu kuna mahali alienda kwenye nchi fulani akasema Sara sio mke wake. Unakumbuka yale maandiko? Sasa yule mfalme aliyemchukua mke wa Abrahamu usiku kabla hajamtendea jeuri Sara, Mungu anasema na yule mfalme. Alafu yule mfalme anasema, Mungu, huyu mwanamke sikumtendea jambo lolote, kwa nini unatamka mabaya? Alafu Mungu anamwambia kwamba na sikukuruhusu umguse, kwa maana ungejipatia kosa, taabu ingekufuata. Sasa najiuliza, huyu mfalme hamjui Mungu, na Abrahamu aliamua kumkana mke wake pale, akasema huyu dada yangu, kwa sababu aliogopa, maana wale watu hawakuwa na hofu ya Mungu. Lakini usiku alipoamka yule mfalme anasema Mungu wangu. Na usoni yeye anaandika kwa herufi kubwa, maana yake anajua kwamba anayeongea naye sio miungu ya kawaida, ni Mungu aliye hai.
Ndio.
Mtu asiyemjua Mungu huyu mataifa kabisa, hamjui kabisa, hajafundishwa na mtu, lakini anajua hapa mahali ambapo nimeingia ni ukanda wa Mungu aliye hai. Miungu haina hii sauti. Unakumbuka mtu anaitwa Nebukadneza? Nebukadneza anaota ndoto usiku. Alipoota ndoto usiku anaamka, anaokwenye yale maono anasema Mungu amesema nami, natafuta watu wa kutafsiri hii ndoto, maana sielewi nini maana ya mafunuo hayo, maana kwa hakika Mungu amesema nami. Akakusanya watu wote ndani ya ufalme, akasema nileteni mtu atakayetafsiri ndoto. Na mara baada ya kuletea wale watu wote wenye hekima wa Babeli walishindwa kutafsiri ile ndoto. Alafu anasema, anaambiwa kuna mtu mmoja yuko kule ambaye ni liwali, mtafuteni, anaitwa Danieli, aje atafsiri hiyo ndoto. Lakini mimi swala langu sio ndoto. Nebukadneza akiwa anaamka, akiwa bado yeye mtu asiyemjua Mungu, anasema Mungu kasema na mimi kwa habari ya mambo ya ufalme.
Shida ni kwamba unajua kuna vitu ambavyo kanisa huko nyuma tulikotoka tulidanganywa. Na kwa sababu tulidanganywa, Mungu tunadhania kwamba Mungu yuko mbinguni. Lakini ukisoma kitabu cha Yeremia 23:23, maandiko yanasema mimi ni Mungu aliye karibu, wala si Mungu aliye mbali, asema Bwana. Maana tunatembea na Mungu mahali hapa.
Ndio.
Hatutembei na Mungu kana kwamba yuko mbinguni. Yaani ukiingia kwenye maombi unaomba kana kwamba Baba unayemuita yuko mbinguni, unapoteza muda. Na mahali pengine maandiko yanasema maana mimi ni Mungu niliye karibu kuliko mavazi moyo ya ngamia. Maana yake tunatembea na Mungu mahali hapa. Sikiliza, kitabu cha Mwanzo kinatuambia kwamba kitabu cha Mwanzo 1:1 Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Najiuliza swali moja, wakati anaziumba mbingu na nchi, yeye alikuwa wapi? Sijui kama mtu ananielewa. Nataka leo Mungu atupe neema tuzifungue siri kadha wa kadha kwenye mwili wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Maana tukizijua hivi vitu vizuri, tutaingia kwenye ukanda wa kutembea na sauti ya Mungu bila kusumbuliwa na mtu. Na ndio maana mimi hainitishi kwamba nani yuko pale mbele ananifundisha. Maana yake na uwezo wa kujaribu kila roho iliyoko mbele yangu, na uwezo wa kujua, hainitishi hata yaani mimi baba, mimi nikiwa kanisani katika eneo lolote, chuoni tunapokuwa tunasali, huwa tunaletewa wachungaji mara kadha wa kadha. Mimi hainisumbui kama watu walioko mle ndani wanapiga kelele kwamba Bwana amewafikia. Naangalia ni roho gani inayofanya kazi kwa huyu anayesema.
Yes.
Kwa sababu Mungu akishakuwa ni roho na Mungu akiwa anaongea na wewe hakuachi upotee. Kuna watu ambao walinyamaza wakafundishwa kwa sababu waliona watu wana feelings za ibada.
Ndio. Ndio.
Ibada sio hisia, ibada ni kitu kinachoishi.
Ndio.
Narudia, ibada sio hisia, ibada ni kitu kinachoishi. Kwamba mtu yani kwa sababu watu wanalia wanapiga kelele kwa sababu ya namna ambavyo mtu amepanga hekima, sio hiyo, sio ibada. Ibada ni roho. Ibada ni kitu ambacho kinamhusisha Mungu pale ndani ya ibada. Kwa hiyo kulia kwao hakunitishi, naangalia anayewasababisha walio ni nani. Kuna mwimbaji mmoja wa zamani sana alikuwa anaitwa sijui nani, anaitwa nani yule? Alikuwa ni Mwafrika aliyegeuza sura akawa mzungu. Anaitwa nani yule? Yes, Michael Jackson. Yule kijana alikuwa anaimba watu wanazirai kwenye concert zake. Anaimba watu wanazimia, wanatulia kabisa. Sasa tukiite nani nacho kile kilikuwa ni kiroho. Kwamba ile ilikuwa ni Mungu anafanya kazi. Alikuwa anafanya minengo ya ajabu. Mpaka watu hawaelewi kinachotokea mahali pale. Sasa ule ulikuwa ni muziki, maana yake nyuma ya ile muziki kulikuwa kuna roho inafanya kazi.
Ndio.
Inapelekea maajabu yatokee. Sasa sisi hatutaki hivyo vitu ambavyo havieleweki. Tunataka tumuone Mungu halisi, Mungu ambaye yani vitu vikitokea hauhisi tu. Si kama mnanielewa.
Amen.
Nataka Mungu atupe neema kanisa, tuhame kwenye hisia za ibada, tuingie kwenye ibada ya Mungu aliye hai.
Yes.
Maana ukiingia kwa ibada ya Mungu aliye hai, hauishii tu kuhisi, unatembea na sauti, unaelewa maana ya ibada unaifanya. Na ndio maana kila nikiingia ibada, nikiondoka, lazima nijiulize, Mungu, hiki kilichofanyika kimefika kwako au kimeishia duniani?
Ndio.
Nyuma ya muziki kuna roho. Usione jamaa anaimba hapa anatengeneza, kuna roho inabidi itokee kwenye kile anachokiimba, iende kwa watu.
Ndio.
Sijui kama mnanielewa watumishi wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Natamani tufike mahali ambapo tutakuwa tunatembea na Mungu katika viwango ambavyo wengine hawajawahi kutembea nayo. Unajua kanisa tulipoteza viwango vya kutembea na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kuna namna Yesu anawaambia hivi, nendeni kwao muwafundishe Injili na wala msijiulize mtakavyosema. Kwa maana mkienda kwa Roho mwenyewe atasema. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi inafika mahali ambapo sina sababu ya kukuuliza dada unawaza nini. Nila kuyapeleleza mawazo yako naweza kuyapeleleza hata sasa hivi. Sio kama kuna mtu ananielewa mahali hapo. Na moja ya kitu ambacho huwa najaribu kifanya siku zote kulingana na mafunuo ambayo Mungu anaeleza wakati mwingine ni magumu, najitahidi kusoma Biblia sana ili kile ambacho ninachokisema kiu kipimo kwenye Biblia. Baba alisema vizuri jana kwa habari ya watu wa Beroya, walikuwa wanachunguza maandiko waone kitabu cha Warumi na nani ni wa Korinto. Anaeleza vizuri wale watu walivyokuwa waungwana, waliyachunguza maandiko. Bwana asaidie sana. Sasa nikisema kwamba naweza kuyasoma haya, nakumbuka mtu mmoja anaitwa Yesu.
Wale watu walipanga kumuua Yesu. Yesu akawaambia, mbona mnawaza mambo ya namna hii kwa adili yangu? Alijua kuingia ndani ya fahamu zao, alijua kuelewa kilichopo ndani ya roho zao. Na ndivyo ambavyo Mungu anataka sisi Wakristo tutembee. Tusitembee kwenye namna ambavyo hatuelewi tunakopelekwa. Si kama